Inaonekana MWIJAKU anamshambulia sana mtu ambaye wewe unamuita mzazi, mtu ambaye unasema wewe ndo ana msaada kwako. Unawezaje kuwa unafanya kazi na mtu ambaye anamzingua mzazi wako?
Na nataka nikwambie nimepoteza zaidi ya milioni 135 kwa kukataa kazi ambazo nitakiwa nifanye na MWIJAKU. Umeelewa vizuri? Na hii imetokea kwa sababu mimi sikubaliani na kile anachokifanya. Ni mimi nilikaa na Diamond Platnumz nikasema, huyu MWIJAKU sioni kama ana chuki na wewe. Naona kama ni mtu anaongea ili apate riziki.
Oh yeah.
Tumpe nafasi aweze kuwa kupata riziki kupitia wewe, ili aweze kuyasema sasa yale hata yaliyo mema ulionayo. Akapewa nafasi, akapewa mkataba wa karibia mwaka mzima, akasafirishwa akapelekwa mpaka Qatar kupitia Wasafi Bet.
Okay.
Umeelewa vizuri? Lakini juzi nimwambia Diamond mfukuze. Kwa
Wewe huyo huyo ambaye
Wewe
sababu yes,
ulimleta.
mwenyewe huyo?
kwa sababu habadiliki. Yaani hata watu ambao wanafanya nao kazi wanaompa riziki na kila kitu, bado anawasemea vitu vya uongo, anawasemea vibaya na vitu kama hivyo. So mimi sioni kama na muda tena kwanza kujadiliana kuhusiana na
Ulishaongea naye before kabla kumwambia Diamond?
mimi nishakaa naye zaidi ya mara 100. Tunasafiri, tuko pamoja, tunafanya kazi pamoja. Naomba ndugu yangu, haya mambo unayoongea, hakikisha kila kitu unachokiongea kinakuwa kina mantiki.
Kina tija.
Usiongee tu ili mradi ionekane kama umemchafua mtu fulani for nothing. Au sio bwana? Ongea kitu hata ukija kuhojiwa hivi, kwa nini uliongea vile, unakuwa na majibu ambayo yamenyooka.
Okay.
Lakini kiuhalisia mimi nimegundua tulikubaliana tujifanye wehu.
Okay.
Lakini naona kama mwenzangu mbona kama yeye anataka kuwa mwehu kweli? Umeelewa vizuri?
Mlikaa mkakubaliana mjifanye weho.
Eba tujifanye wehu tupate hela. Lakini kama ukimwangalia ndugu yako unaona kama huyu anakuwa mwehu kweli.
Ehe.
Hapo hapo kwa huyo.
So, yeah.
Hapo hapo kwa huyo kuna video inasema wao sijui mlivyo, kuna sehemu niliona mlikuwa mpo pamoja wote kwenye hayo mambo ya kutafuta riziki.
Yeah. Yes.
Na baada ya ile kuna mambo mengine yalikuja pale. Oh, sijui nini conflict za hapa na pale, mimi pia nina video yao sijui na nini, na wewe ukasikika unasema kwamba hakuna video yoyote wala nini. Mmefikia wapi na imefikia wapi?
Kwanza nilikuwa na hapo nitakuja huko huko. Kwa hiyo juzi tuliweza kufanya kazi kwa pamoja Zanzibar kwa sababu ilikuwa ni kazi ya serikali. Na tunapokutana kuhusiana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kila mtu anampenda. So huwezi kuzuia eti hamna kumpenda mama.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa tunapokutana kama wote sehemu ambayo tunapenda wote, tunashambulia kwa pamoja.
Wamoja.
Baada ya hapo kila mtu anashika njia yake.
Okay.
Tumebakiza kampuni moja ambayo ndio tunafanya kazi pamoja kwa sababu tulisaini mkataba wa pamoja ni mrefu, au sio bwana?
Mrefu kidogo. Yeah. Yeah. Yeah.
Silent Ocean. Na makampuni mengi yamekuja kutaka bwana BabaLevo nataka tufanye hivi na hivi. Hapana. Na kuna lingine ambao tayari liligundua likiniambia mimi kama wanataka tufanye kazi pamoja nitakataa. Kwa hiyo walichokifanya wakanisainisha mimi peke yangu, alafu wakamsainisha naye peke yake.
Wakakusainisha pembeni.
Umeelewa vizuri? Mimi nilivyogundua nikarudisha hela.
Kama shilingi ngapi?
Nadhani milioni 37.
Okay.
Mhm.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Okay.
Kwa sababu mimi sioni kama anatenda haki. Ngoja nikwambie kitu kimoja tamu. Mimi nakutana sana na Harmonize. Nakutana naye, tunapiga story na kila kitu. Chuki ambayo watu wanafikiria Harmonize anaweza kana ananichukia mimi inakuwa ni tofauti, kwa sababu mimi nikiongea kuhusu Harmonize naongea kitu ambacho yeye mwenyewe akisikia sasa huyu jamaa anachokiongea ni yuko right.
Mkikutana ni fact.
Yes. Sasa yes,
Kama kipindi kile cha tuzo nini ulikuwa unasema nyimbo zake ambazo zitakiwa zi deserve ziingie, maticha yale manini kafanya poa,
ziingie mwana, kwa sababu yes, wameenda kumwekea nyimbo ambazo kiuhalisia hazina nguvu ya kupambana na ngoma ambazo zilikuwa kwenye mashindano.
azimpi nafasi. Yeah.
Na kati yeye alikuwa na ngoma ambazo zina nguvu zingeleta ushindani. So imekaa hivyo, umeelewa vizuri.
Mm.
Na mimi niseme wazi, mtu yoyote ambaye atangaza vita na Diamond Platnumz
Lukuga.
kwa kumuonea, weka hii, kwa kumuonea Diamond Platnumz, taingia naye vita.
Muone.
Mm.
Sitokubali kuona Diamond Platnumz anaonewa kivyovyote. Na ninajua wapo watu ambao wako official kabisa kwa ajili ya kumsemea Diamond Platnumz, kummanage na kila kitu. Lakini hawa watu wana vitu vingi vya kufanya vya kuhakikisha Diamond Platnumz anazidi kupata hela nyingi. Ukiwaingiza kwenye vita ya kwanza kubishana hii ya sisi ambao tumeshaamua kuwa wewe huku chini, ni kwamba unaotoa management nzima waonekane kama ni watu ambao hawako timamu.
Mm.
Umeona bana? Sasa wao Fela, Babu Tale, sijui kama na Salamu, wote Wa concentrate kwenye namna ambavyo Diamond Platnumz atapata hela. Huku kwingine waniachie mimi.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.